Kila mmoja alipozaliwa kuja duniani alipewa cheo chake. Kila mmoja aliyekuja duniani alipewa cheo chake. Mimi na cheo changu, wewe una cheo chako. Tumekuja duniani si kwa sababu tuishi kwa amani, si kwa sababu tupate raha, si kwa sababu tuenjoy. Mungu amekuja, ametuleta duniani kuja kuthibitisha vile vyeo vyetu kama tunaweza kuvitendea haki zile nafasi ambazo Mungu ametupa. Yesu alikuja duniani, cheo chake kilikuwa ni mwana wa Mungu. Cheo cha pili ilikuwa ni kubeba dhambi za watu wengine. Cheo cha tatu alikuwa ni mtu ambaye mwenye huzuni na mwenye masikitiko, lakini hahuzuniki wala ukimuona umtegemei. Ni mtu ambaye aliyekataliwa na watu lakini aliwapenda watu. Alikuwa anaonyesha namna ambavyo aina ya cheo ambacho Mungu amempa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yesu, nenda duniani, cheo chako ni mwana wa Mungu, lakini na unapoenda duniani nataka ukathibitishe cheo ambacho mimi Mungu nimekupa. Shetani alimpokea Yesu akajaribu kumsumbua, lakini Yesu akwenda kinyume na cheo chake. Alimletea tamaa ya pesa na mali, kwa sababu Yesu ilifika mahali hana pa kulala. Shetani akamwambia, huna pa kulala, huna nyumba, huna pesa, nisujudie mimi, maana mimi nampa mtu kama nipendavyo. Yesu akamwambia, hapana, cheo changu nimekuja kukithibitisha kwenye dunia hii. Akamchukua akamwambia, Mungu wako alisema ukijitupa chini hata kuagizia malaika zake wakubebe. Alijaribu kumthibitishia kwamba hebu tuone kama lile neno la Mungu wako lililoandikwa kwenye maandiko kama litatimia. Kuna wakati shetani anakujaribu kukuambia kwamba mbona imeandikwa hivi, mbona Mungu hajakupa? Mbona imeandikwa atakuponya, mbona hajakuponya? Mbona imeandikwa atakubariki, mbona? Yaani shetani anakujaribu. Kwa hiyo watu wengi ambao wasiojua vyeo vyao duniani wamekuwa na huzuni mwingi, wanakata tamaa, wanalia na wanajuta. Umepoteza cheo chako. Umefanya nini? Umepoteza cheo chako. Starehe ya Mungu ni kuona wewe ambaye unapita kwenye mambo mengi tofauti, lakini umebaki na umesimama kama kamanda wa Yesu, unasema ninasonga mbele, haleluya, mimi nakwenda mbele, haijalishi. Haijalishi yote unayopitia yaliandaliwa kwa sababu ya kupima imani yako, kwa sababu ya kupima cheo ambacho kule mbinguni ulipewa. Na ndio maana kila mmoja ana matatizo yake, hatufanani kulingana na cheo chake. Na ndio maana usije hapa kwa sababu unalia, kwa sababu una matatizo, kwa sababu maskini, kwa sababu unaumwa, kwa sababu una shida. Hiyo sio issue mbele za Mungu. Yesu anatabiriwa alikuwa ni mtu mwenye huzuni, mwenye masikitiko, alipigwa kwa makosa yasiyo ya kwake, alikataliwa na watu, alibeba dhambi za watu wengine. Lakini watu wengi hawakujua kwamba Yesu alikuwa anatetea cheo chake cha mbinguni. Na Yesu angekataa kupigwa, angemkiri kishetani, angekiri maumivu, angekiri huzuni, angekiri uoga, angebeba yale mambo, angepoteza cheo chake kule mbinguni, asingekuwa mwana wa Mungu tena. Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Aina ya mambo unayopitia ni aina ambayo ya cheo chako ulichopewa kule mbinguni. Kwa hiyo usimtafute mtu wa kumlilia, wala usimtafute mtu wa kukuonea huruma.
Jua Mungu anataka ajivunie kwenye mambo magumu unayopitia, anataka athibitishie ulimwengu, aiambie kuzimu, huyu amesimama pamoja na yote. Unajua cheo ulichopewa kule mbinguni, malaika wote wanaangalia na kuzimu wanaangalia. Unakumbuka kwamba Ayubu alipewa cheo. Ayubu alipewa cheo na Mungu, akawa ni mtu ambaye amefanikiwa sana, akapewa moyo safi. Kile cheo shetani hakukipenda, akamwambia Mungu, huyu Ayubu anakupenda kwa sababu huyu Ayubu umempa kila kitu. Hebu mnyang'anye watoto, hebu mnyang'anye mifugo, mnyang'anye mali, mnyang'anye utajiri, mnyang'anye afya, uone kama atakupenda. Vyeo vya mbinguni vinapatikana kila mmoja kwa staili ambayo anapenda kukaa na Mungu wake. Mungu akamruhusu shetani amguse Ayubu, akamwambia gusa kila kitu ila usiguse roho ya Ayubu. Akagusa watoto wakafa, akagusa mifugo akafa, akagusa mali, akagusa nyumba zote zikafa. Ayubu akabaki mwenyewe na afya Ayubu akawa hana, akabaki na majipu. Lakini Ayubu alisema cheo changu cha mbinguni hakiko kwenye mali, hakiko kwenye watoto, hakiko kwenye mume, hakiko kwenye fedha, hakiko kwenye manyumba. Nina cheo cha tofauti kule mbinguni ambacho nitasimama na Mungu wangu. Akasema Ayubu, nilizaliwa mtupu, nitaondoka mtupu. Sikiliza, watu wote waliokuzunguka hawana cheo kama ulichopewa wewe. Jua hilo, jua hilo. Na watu wote waliokuzunguka Mungu amewaweka ili kithibitishwe ile nafasi uliyokuwa nayo ya namna ya rohoni. Na ndiyo maana yoyote asiyejitambua anaweza akalia, anaweza akaumia kwa mambo anayokutana nayo kwenye maisha yake. Na wengine nafika mahali anajiona yeye hafai, anajiona mzigo, anajiona takataka, anajiona mwenye nuksi, anajiona mwenye mikosi, anajiona kama ni mtu ambaye wakufa tu, anajiona kama ni mtu ambaye hana mwelekeo, anajiona kama mtu ambaye ni maskini, anajiona mtu ambaye ameshuka sana katika level za maisha. Sikiliza ndugu yangu, yote unayokutana nayo yalitabiriwa kupima imani ya cheo chako. Lazima usimame imara, lazima useme mimi ni askari wa mbinguni, no matter what, chochote kitachokuja mbele yangu nitapambana nacho, haleluya, na nitapita. Lolote ambalo linalosimama mbele yangu nitasimama nalo. Ngoja nikwambie, yote yanayokutokea, yote yanayokuja, wakati ukifika cheo chako kitaonekana. Sikiliza nikwambie, kanuni za Mungu, kanuni za kiroho, kabla ya utukufu inaanzaga aibu. Kabla ya utukufu unaanza aibu. Ukiogopa aibu hakuna utukufu. Kwa hiyo aibu ni mtaji wa kwenda kuinuliwa. Mapito ni baraka za kwenda kuinuliwa. Magumu ni njia ya kwenda kusimama. Kwa hiyo usiogope lolote lililoko mbele yako, ndani yake liko jambo la kimungu. Ni kipimo kilichoandaliwa, ni wakati wa Bwana uliotengenezwa na kusukwasukwa.